Tuendelee.
Sasa hapo hapo kwanza kwa Tip Top tuendelee hapa hapa kwenye Tip Top, kwa sababu nilipita asubuhi kwenye page yako ya YouTube, kwenye account yako ya YouTube nimekuta ngoma zote za Tip Top Connection ambazo mliwahi kuzifanya kama kundi zote zipo kwenye account yako ya YouTube. Na nakumbuka back in the days nilikuwa nikikutana na miongoni mwa washikaji ambao mlikuwa nao pia Tip Top, wakawa wanasema kwamba hivi unajua sisi hatujai kupata hela zozote kutoka Tip Top. Washikaji wa TMK nao hivyo wakawa wanasema hatujui ni nani anayekula mikwanja. Sasa mimi leo nimepita kule nikakuta magoma ya Tip Top yote yako pale kwenye page yako.
Swali lako zuri sana, swali lako zuri sana. Ukiangalia zile ngoma, kama utapata muda angalia tena, utakuta zimewekwa labda mwaka jana. So huyo mwana ambaye alikwambia kwamba hatujawahi kupata, na mimi naungana naye ujue hatujawahi kupata. Ila baada ya mwaka jana yako nafikiri midogo hukuwahi kupata kukutana hizi habari, umezipata sasa hivi. Lakini kina Dula anazifahamu hizo.
Ndio.
Au sio? Yaani wakati tuna complain hivyo vitu na Kakasele, Selemani Msindi, kuna wanaye walikuwepo nyuma kama ambavyo mimi niko na wanangu. Kulikuwa na group lao linaitwa Ghetto Boys, ya. Kwa mimi nilienda kwenye show Morogoro, ni kweli mimi ndo nilianza kupigwa. Ushaona bwana, kwa sababu machizi walikuwepo wengi. Mimi wanangu walikuwa bado hawajarudi hotelini. Asubuhi hiyo 11 tumemaliza shughuli hiyo. Hapo jua ngoma gani hapo inawaka hapo hapo Hip Hop Haiuzi. Kwa wale machizi wale wakajumlisha wanipige mimi kwa sababu ya Hip Hop Haiuzi, lakini pia wananimind kwa sababu ya Sele, kipindi kile tunabishana na Sele. Lakini siku zile Selemani hajakuwepo, alikuwa yuko Morogoro kwa sababu baadaye alitafutwa na baadhi ya watu, kwa nini wanao wamefanya hivi. Kwa mimi wale machizi walionipiga 11 11, mimi sina uwezo wa kupigana nao soko kwao. Mimi bwana nikaenda nikachukua Arabi. Nikachukua Arabi, karudi nikapulia zangu hotelini, lakini bado naumia, ninalia, kwa nini nimepigwa? Kwa nini nimepigwa? Kwa nini nimepigwa? Fika kimoja moja promoter ndo katuita sasa tuende tukachukua mapeni, kila mtu ajikate kwao. Ushaona bwana? Ndo nakuta na wale machizi wapo sasa. Sasa wale machizi wamepungua, wamebaki hawa wawili. We. Mimi ndo nilitakiwa niende jela, nilimkamata ule mchizi, nilikuwa nimeokota kijiwe fulani hivi, piga humu, piga humu. Mchizi nilimtoa tu amedamu kiasi kwamba sasa mimi sina arabi, lakini niliambiwa wewe hamna kuondoka mpaka huyu tujue hali yake ikoje. Ushaona bwana, nilishikiliwa kwa muda, lakini bahati nzuri sasa mimi sina arabi.
Ulishikiliwa kwa muda.
Kwa ile arabi ile bwana, ule wazee walivyokuja pale, bwana huyu hapa, huyu bwana ndo nilikuwa namtafuta, kwa nini umempiga? Alikuwa ananibishia si nini nini, ikabidi mchizi twende wote kule Umwelani. Sasa tunaenda Umwelani, mchizi si ndo anaingizwa. Mimi abudi liko wapi? Zoezi ndo likaishia hapo.
Noma sana. Rest in peace mwanetu bwana King Zizi Zila kwa mind kaambia mambo ya pori pori wapi? Dar es Salaam kuna pori. Noma sana. Unakumbuka nini Madee ukisikia kazi kama hii?
Namkumbuka sana Godzilla. Unajua wakati Godzilla anatoka nilisikia vibao vyake kama viwili kabla ya kukutana naye mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nawaza ni jitu fulani vibonge la mtu yani ile ukikutana nalo kulingana na aina ya mashairi ambayo anaimba, na kilichofanya nimfuatilie, kuna huo wimbo wake mmoja alikuwa anasema mpaka mitaa ya Manzese sio anatimba anafanya nini sijui. Kwenye Salasala kuna sehemu anahitaja Manzese, anasema mpaka mitaa ya Manzese anatimba, nikaona huyu nani kataja Manzese, sasa kana anataja mimi nini huyu?
Na ikitajwa Manzese tu wewe tena tu.
Kwa hiyo nikawa najaribu kutaka kumjua vizuri. Ndio siku nimeenda kwa Charlie pale, nilikuwa nafanya wimbo gani sikumbuki. Tunaona dogo pembeni ana bang bang nini, niambia dogo Charlie, mbona huyu dogo hapishi? Mbona tunataka tufanye vitu vyetu? Anasema bwana dogo anakupenda kinoma. Kaambia anaitwa nani huyu? Ndo anaitwa Godzilla. Pale pale ndo tukawa marafiki. Basi ndo tukabadilisha ile idea ambayo tulikuwa nataka nifanye pale, ndo tukarekodi wimbo huo. Kwa hiyo siku ya kwanza tumekutana, ndo siku ya kwanza tumerekodi wimbo.
Noma sana, alikuwa na bahati sana kwa mazingira ya namna alivyo na kazi ambayo imepatikana.
Sawa. Kweli.
Ni kama idea ilikuwa madogo na brother wanazungumza pamoja, kila mtu akitamba.
Yeah. Na kipindi hiyo mimi ndo brother ujue.
Ndo kipindi hiyo, so ndo blaza ndo hicho nataka nikiseme.
Sasa hivi vipi?
Niangalie mdogo wangu. 2017 Madee, nakumbuka ulikuja kwenye studio hii kutambulisha wimbo fulani, vingaa haikuwa hivi kama ilivyo sasa hivi.
Ni kweli.
Nakumbuka ulikuja kutambulisha ngoma inaitwa Hela, Na ilikuwa mtihani kidogo, ileta mjadala mkubwa sana jinsi ambavyo watu walivyokuwa wana diss, walikuwa wakidiss.
Na ilihiti baada ya mimi kutoka hapa.
Ehe. Sasa kitu ambacho kinachanganya kidogo ni kama ni style unatumia ama huwa inatokea tu, ni kwamba unatambulisha idea kama hiyo, watu wana diss kama ilivyokuwa sasa hivi, na cha muziki sitaki muziki, kadri ambavyo watu wanazungumza ndo goma linaenda. Hii information inaitwaje hii?
Hiyo information mimi mwenyewe kiukweli sifahamu, lakini kuna mtangazaji mmoja hivi ananiita, ananiambia wewe ujue ni controversial rapper, yani wewe unapokuwa unafanya kitu chako unataka uwashughulishe watu wengine nyubongo zao. Sasa unajua mtu hapendi kushughulishwa ubongo. Ukiwa unamshughulisha ubongo wake anataka sasa ahangaike ajue, yani. So kile kipindi ambacho yeye anahangaika ajue ndio kipindi ambacho yeye anasikiliza mara nyingi ule wimbo wako. Kwa anaposikiza mara nyingi ule wimbo wako ndio wimbo unapopata nafasi ya kwenda, kuliko kufanya tu wimbo rahisi rahisi ile umetaja jina tu mtu atasikiliza, ah, goma kali sikasema hivi, lakini ule wimbo ambao unashughulisha nyubongo nafikiri ndio nyimbo ambazo mimi huwa napenda kuzifanya.
Hip hop haiuzi.
Yes, vitu kama hivyo.
Hebu angalia, ni vitu fulani kwamba lazima kiwake kwamba we.
Yaani kama sijakushughulisha kwenye audio basi nitajaribu kukushughulisha pia kwenye video. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo huwa na target sana.
Oh yeah.
Sababu sisi sio watu wale ambao tunatoa wimbo mara kwa mara. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kutoa wimbo, tengeneza mazingira kwamba watu wafahamu kwamba hii nafasi ya mtu fulani haipo, yani itaendelea kuwepo. Ndio kitu ambacho mimi huwa na target cha kwanza.
Oh yeah. Wakati umeweka wazi kwamba hutaki tena mziki, ilishtua wadau wengi, walishtuka na nafikiri wewe mwenyewe ilikutingisha kidogo, ingawa ulikuwa unajua nini unafanya ama unaandika kwa madhumuni yapi, ila ulisumbua hisia za wengi. Unafikiri una nafasi ya kuomba radhi kwa hilo?
Admini wa Twitter wa hapa na
Niko nyuma yako hapo.
nilikushughulisha uongo? So mimi nilipenda, najua unapowashughulisha watu ambao hii ndo kazi yao. Unajua hicho ndo kitu ambacho tulichokuwa tunakizungumza hapa nyuma, ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Yaani niliplan kwamba nataka kuwashughulisha nyinyi hapo. Ushaona? So nimewashughulisha watu fulani wakubwa kwenye industry, ambacho ndo kitu niliplan kwamba mimi sijatoa wimbo muda mrefu na hawa ndo ambao watanipeleka mimi mjini. Hawa ambao wataandika hivi. So sikuwa na wasiwasi wa, ila tu ambacho nilikuwa nakiogopa ni namna ambavyo watu walinipeleka kwenye dini. Yaani walinitoa huku, bwana unaacha muziki. Kwa bunge la shehe bwana si nini, wakanipeleka huko. Ushaona bwana? Kiasi kwamba mpaka nilipigiwa simu na radio fulani ya dini. Ya sio bwana, natakiwa nikafanya interview, nikajisafirisha bwana, nikasema niko zangu dom, lakini sio hivyo.
Aya, uko zako Manzese.
Na kuna watu waliniahidi zawadi mule Twitter nini, mpaka leo wanaona kwa hiyo nimewaangusha fulani. So ni namna tu ambavyo pia nilitaka iwe, imekuwa sasa ikawa too much. Ni kweli nilikuwa na hofu namna gani nitarudi ili kuja kuwaambia bwana kilikuwa kitu fulani. So mwisho wa siku mpaka unaona wimbo kama ilipita siku mbili tulishauriana na Maarifa tunairudije. Kwa hiyo tukaplani tu namna ya kurudi, mwisho wa siku ndio hivyo imekuwa. Lakini ni kweli kama unavyosema, yani ilinishughulisha pia mimi mwenyewe.